Naye waziri wa ulinzi Aden Duale sasa anasema serikali itaongeza maafisa wa usalama katika kaunti 7 humu nchini ambazo zimekumbwa na ukosefu wa usalama na wizi wa mifugo. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha za kusaidia shule ya upili ya wasichana ya Kaptama katika kaunti ya Bungoma, Duale amesema serikali itamaliza kabisa tatizo la wizi wa mifugo ambalo limeathiri maendeleo na pia shughuli za masomo shuleni. Duale alikuwa ameandamana na afisa katika ofisi ya Rais Farouk Kibet, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa. Viongozi hao pia wamewaomba machifu kuimarisha vita dhidi ya pombe haramu na ndoa za mapema.
That this will be the administration that will finish banditry and criminal gangs in our country. And as a Minister for Defense, I want to assure the people of Kenya, whatever it takes, whether we use our special forces, whether we use the Kenya Air Force, whether we use the National Police Service and other formations, we will firmly and decisively deal with banditry in the 7 counties of North Rift.
Constituency zingine Kenya watoto wanasoma wako shuleni, alafu constituency moja ama mbili ati watoto wamefukuzwa kwa shule, ati mabandits ndio wanakaa pale kwa shule. Hiyo hatuwezi kubali kama nchi, hao watu mpaka wakome, mpaka wakwishe.
Lakini kutokea leo lazima muondoe pombe katika sehemu hii. Tutataka kuona CS msichana kutoka Mount Elgon ambaye anaweza kutoka hapa Kaptama Girls.
Ripoti ya wasichana wadogo wale wanapata mimba katika eneo hili sio ya kufurahisha. Sasa mimi nasema wale wabunge tuko hapa, basi itabidi turudi bunge tuweke sheria kali zaidi.